Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Tunamshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamhimidi na kumtakasa na tunarudisha kwake sifa njema zote zinazostahili Allah Jalla Jalaluhu, aliumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake. Tunamtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila sifa njema za ukamilifu anazostahiki, lakini pia tunamvua na kila mapungufu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala apokee salamu zetu na sala zetu, azifikishe kwa kipenzi wetu, kiongozi wetu, mtume wetu mtukufu wa daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amlipe malipo yaliokuwa mema kwa kazi kubwa hii aliyofanya ya kutufikishia sisi ujumbe huu adhim kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika darsa iliyopita iliyotangulia tulikuwa tunazungumzia masala ya rahan. Nadhani tulimaliza masala kama hayo, lakini nakumbuka nilisema kwamba ikiwa wakati wa tukunjukia, basi tungegusia ushahidi wa kuonyesha jinsi gani nchi za magharibi zilivyochukua katika fiqhi yetu hii masala ya rahan na masala mengineyo mbalimbali, lakini wakati haukutukunjukia, kwa maana hatukuweza kutaja hasa ni vitu gani. Vitu ni vingi sana kwa hakika. Kwa hivyo leo nimekusudia biidhnillahi taala niangazie tu japo kwa haraka haraka baadhi ya vitu ambavyo vinatumika na vinafanywa kazi katika nchi za Ulaya, nchi za magharibi, ambazo asili yake zimetokana na mafundisho ya Uislamu, kwa maana zimetokana katika fiqhi au mambo ya sharia. Kwa hivyo pia leo sitaweza kuelezea yote, lakini nitataja ama nitagusia tu kwa haraka haraka kadri ya tutakavyokunjukiwa na wakati biidhnillahi taala. Na jambo la kwanza ambalo nakusudia kuanza nalo, jazakallahu khairan, ni hili ambalo tumelimalizia kulielezea wiki iliyopita, kwa maana masala ya rahan, masala ya kuweka rahani au mikopo ambayo inawekewa dhamana, ambayo tumesema mikopo kama hii inaitwa kwa lugha za Kiingereza inaitwa mortgage loans, mikopo ya mortgage au mikopo ya rahani, ambayo tumesema kwamba uchumi wa nchi za magharibi kwa kiasi kikubwa sana unategemea concept hii ya mikopo ya rahani, hasa katika masala ya nyumba. Na tukagusia kwamba biashara ya nyumba kama ilivyo nchi nyingi duniani Ni biashara kubwa sana ambayo ndani yake kuna mzunguko wa mabilioni ya dollars zinazofanya kazi. Kwa hivyo ni investment ama ni uwekezaji moja mkubwa sana. Sasa huu chimbuko lake umetokana na fiqh, isipokuwa tu upande wa magharibi wamekwenda kuharibu kidogo pale, kwa kuwa wameweka zile element za riba ambazo zile sisi tunazikataa. Kwa hivyo concept yenyewe ni concept ya fiqh ya sharia, lakini sasa wameharibu kwa kuweka ile riba. Lao wataitoa riba, basi inakuwa ni fiqh moja kwa moja wao watakuwa wamechukua, na hawakuipata sehemu nyingine yoyote nje isipokuwa wameipata ndani ya sharia ya Kiislamu. Kwa ushahidi nitakao uelezea leo, ndio tunaanzia mada hii insha Allah. Nianze mwaka 2007. Mwaka 2007, na ilikuwa ni mwezi wa pili, Februari. Kulikuwa kuna tukio moja wakati huo, kama tutakuwa tunalikumbuka alhamdulillah, kama tutakuwa tumelisahau inshallah tutajaribu kuziamsha kumbukumbu zetu. Kipindi hicho aliyekuwa mkuu wa kanisa la Uingereza kule linaloitwa Presbyterian au Presbyterian Church, mojawapo ya makanisa makubwa baada ya Katoliki na Anglican, kuna na hili lingine la Presbyterian Church vile vile. Sasa askofu mkuu wa kanisa hili wakati huo mwaka 2007 mwezi wa Februari alitoa tamko moja, na linukuu tamko lake. Anasema kuishauri serikali yake ya Uingereza, yeye ni raia wa Uingereza, ya kwamba mimi nashauri serikali ya Uingereza kwamba umefika wakati wa kuchukua, neno lilotumia la Kiingereza ni kuadopt some form of sharia, wachukue mafundisho au maelekezo fulani ya sharia, akimaanisha ya sharia ya Kiislamu. Kiongozi mkuu wa kanisa la Presbyterian duniani anatoa ushauri, anaishauri serikali ya Uingereza, na alikuwa makini kabisa kwa ushauri wake kama huu, ametulia kweli kweli, anatoa ushauri yani kwa dhati ya nafsi yake. Baada ya tamko lake hili sasa, pakaibuka zogo moja kubwa sana kutoka kwa wafuasi wake wa kanisa na watu wengine mbalimbali Uingereza na nchi nyingine duniani, na kila mmoja akawa analizungumzia tamko lake hili kwa upande wake. Wapo waliokuwa wakilizungumzia tamko hili kwa kusema kwamba isije ikawa kiongozi wetu huyu amechanganyikiwa. Kwa nini aseme maneno kama yale? Kiongozi wa kanisa anaishauri serikali ya Uingereza kwamba wakati umewadia kuchukua mafundisho ya sheria ya Kiislamu kuingiza katika sheria za nchi ile. Huyu mtu kachanganyikiwa. Wapo waliosema hivyo miongoni mwa wafuasi wake. Wengine wakasema kwamba tamko la kiongozi wao, licha kwamba ni kiongozi wa kanisa, lakini tamko lile halielezei msimamo wa kanisa, ni maoni yake yeye binafsi. Yani maoni yake yeye binafsi. Kwa hivyo sio msimamo wa kanisa la Presbyterian Church. Wengine wako waliosema kwamba labda huyu anataka kutizama zile zinazoitwa reaction za watu, watu watasemaje, pengine anataka kuwasikiliza na Waislamu vile vile nao wanasemaje. Kwa hivyo kila mmoja akawa anasema lake. Wengine wakamtaka askofu huyu ajiuzulu moja kwa moja, amelikosea kanisa lake. Kwa hivyo pakawa pana zogo la aina hii. Katikati ya zogo hili sasa likiwa linaendelea pale Uingereza, kulitokea mtaalamu mmoja au profesa kutoka Marekani. Hapa majina nimeyasahau baina ya huyu askofu na huyo mtaalam, watu wawili na wazungumzia, lakini jina nalolikumbuka mimi ni moja na sijui jina hili ni la huyu askofu ama la yule mwingine, lakini jina ni Rowan. Sasa sijui Rowan ndio jina la huyu askofu, na sasa ameshastaafu, sijui kama bado yuko hai.
Ama hii Rowan ni jina la huyo profesa, hapa sikumbuki vizuri. Ala kulli hal, jina sio tatizo sana. Kimsingi ninachokusudia ni hii concept inayozungumzwa. Kwa hivyo profesa huyu kutoka Marekani, baada ya yeye kufuatilia tamko la huyu askofu mkuu na hizo reactions za wafuasi wake, wapenzi wake na mahasimu wake, naye huyo profesa akatoa tamko lake kutoka Marekani, anawatumia Waingereza wote. Anawaambia Waingereza kwamba nimekuwa nikifuatilia tangu fulani huyu atoe tamko lake hili, mmeleta zogo kubwa sana, mnamkashifu na kumtaja kwa ubaya, kama kwamba alichokisema yeye si kitu cha kweli, au kama kwamba yeye amechanganyikiwa au ni mwenda wazimu, wakati yeye hajachanganyikiwa wala si mwenda wazimu, na wala alichokisema yeye hakikuwa ni kitu cha makosa ama si cha ukweli, bali amesema kitu ambacho ni ukweli mtupu. Profesa huyu sasa anawa challenge wa Uingereza. Aliandika barua ya wazi kabisa, open letter to the Britons, barua ya wazi kwa Waingereza, anawaambia hili, na akawa challenge Waingereza, ikiwa nyinyi kweli kabisa mnachukizwa na tamko lake, kwa maana tamko la kuamini nyinyi, wakati umewadia wa kwenda kuchukua mafundisho ya sheria kuingiza katika sheria zenu. Ikiwa hili linakuchukizeni kweli nyinyi na hamtaki kuchukua chochote katika sheria, basi kwa taarifa zenu zipo sheria za Kiislamu already hivi sasa kwenye sheria zenu, anzeni na hizo mkazitoe. Na ni sheria gani hizo? Akamwambia ni sheria za mortgage hizi ambazo tunazozungumzia, zimo ndani ya sheria zenu na ndizo mnazozifanyia kazi kuanzia mwaka 1927 kwenye mabuku yenu ya sheria, ndizo zinazofanya kazi, na ndiyo sehemu kubwa ya uchumi wenu umesimama juu ya sheria kama hizo. Nendeni mkazifute, siku ya pili muone uchumi wenu utakapokwenda kusambaratika. Sasa kama nyinyi ni wajasiri kweli, kama nyinyi kweli hamuitaki sheria ya Kiislamu na mnaichukia kesi hicho, nendeni mkaifute sheria kwenye laws zenu nyinyi hivi sasa, kwa sababu zipo tayari. Kwa hivyo huyu Askofu Rowan, jina msilichukulie kama nimekosea, alichokitamka ni sahihi kabisa, na wala hamtakuwa mnaanza sasa. Licha kwamba yeye anaishauri Uingereza hivi sasa, lakini Uingereza haikuanza sasa kuchukua mafundisho ya sheria, bali ni kama anaiambia endeleeni mkachukue na mengine sasa. Kwa hivyo hili tamko lilizungumzwa mwaka 2007. Kwa ufahamu wangu mimi, kwa tamko hili na reactions zilizotoka na ushauri uliotolewa wa kumuunga mkono huyu askofu, ni dhihirisho kwangu mimi la wazi kabisa kwa haya ninayozungumza ya kwamba ushahidi upo wa kwamba nchi za Ulaya Magharibi, Marekani na Kanada wametumia kwa kiasi kikubwa sana sheria za Kiislamu kwenye sheria zao. Naomba hii ifahamike hivi, na kwa anayetaka ziada aende akatafute haya mazungumzo yaliyozungumzwa wakati huo. Hii nukta ya kwanza. Nukta ya pili, katika mwaka 2004, mwaka 2004 palitungwa sheria katika nchi ya Sweden. Sheria yenyewe inaitwa Maternity Leave Act 2004, yani sheria ya leave ya kuzaa ya mwaka 2004. Sheria hii kimukhtasar, kiharaka haraka, inawataka wanawake wanaojifungua wabaki majumbani mwao kwa ajili ya kunyonyesha watoto, na inawataka wabaki majumbani kwa muda wa miaka miwili. Na serikali kupitia taasisi zake, Wizara ya Mambo ya Kijamii na Wanawake na Watoto na mfano wake, isimamie gharama zozote zitakazojitokeza za mwanamke kama huyu ambaye atakuwa amekaa nyumbani, kwa maana atakuwa yuko kazini, sasa haendi kazini, kwa hivyo income yake, kwa maana kipato chake ambacho atakuwa anakikosa kazini, serikali itagharamia kipato kama kile ili akae nyumbani akiwa ametulia kwa ajili ya kumnyonyesha mtoto. Serikali imeingia kwenye gharama kubwa sana za mradi kama huu ama kupitia sheria hii, lakini serikali imechukua maamuzi na serikali ndio iliyopendekeza ama ndio iliyoleta mswada wa sheria bungeni ipitishwe, ikiwa imeshafanya homework yake kujua kwamba kutakuwepo gharama nyingi, lakini serikali iko tayari kulipa gharama zote kwa sababu wanajua wanachokifanya wao. Sheria hii haiko mbali na mafundisho tunayoyafahamu sisi katika Qur'ani. Kwenye aya Suratul Baqara aya 233, mwanzo wa aya, sio aya mzima, aya ndefu, kipande kiduchu tu cha aya kinachosema walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini. Bas hapa tu, niishie hapa, aya inaendelea. Yani wanawake wanaojifungua wanyonyeshe watoto wao miaka miwili iliyotimia. Allah ameweka msisitizo kwenye miaka miwili iliyotimia, kamilaini. Sheria ya Sweden hii ya 2004 inamtaka mwanamke akae nyumbani miaka miwili anyonyeshe mtoto, na gharama zote zitakazojitokeza serikali iko tayari. Wewe utaniambia hii ni kwa sababu wamefanya utafiti tu wao. Nitakubaliana na wewe, ni utafiti waliofanya, tena si mdogo, si mdogo. Lakini ile kufika sasa kwamba sheria itoke na kwamba mwanamke akae miaka hii miwili, yani hapa sasa tunarudi kwamba wamechukua katika Qur'ani, na hasa kwa kuwa si moja waliochukua, ni mengi sana. Kuna kipindi fulani mtu alikuwa anauliza kwamba anataka aonyeshe mifano kama mitatu kwamba kuonyesha nchi za Ulaya wamechukua sehemu katika Qur'ani kwenye sheria zao. Na mimi nasema wacha sehemu tatu, zipo sehemu 300. Zipo sehemu 300 zinazoonyesha hivyo. Leo nazipitia tu kwa haraka haraka hizi nitakazo wafikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nirudi kwenye hii sheria ya 2004. Kwa wale wanaosema kwamba wamefanya utafiti wao ndio wakafika kwamba wafanye hivyo, waitoe sheria kama hiyo. Mimi naungana nao, ni kweli kabisa. Na huu utafiti mimi naujua, na haukuwa utafiti mdogo. Utafiti wenyewe pia uligharimu pesa nyingi sana. Huu utafiti peke yake uligharimu pesa nyingi sana na uligharimu miaka mingi sana vile vile. Ni utafiti uliochukua miaka 25, haukuwa utafiti wa mwepesi ama wa haraka haraka. Kwa muda wa miaka 25 mpaka kufikia hiyo 2004 sasa ndio inatoka sheria. Ilikuwa ni kipindi cha utafiti hicho. Na chanzo ama kiini cha utafiti uliofanywa na hii serikali ya Sweden ni kutaka kujua nini sababu inayofanya vijana wao ama raia wao kuingilia masuala ya uhalifu, ujambazi na mukhalafat nyingine mbalimbali, licha ya kwamba Sweden ni mojawapo ya nchi ambazo zimeendelea sana kiuchumi, yenye kipato cha hali ya juu kabisa, kile kinachoitwa income per capita, yani income ya ama pesa wanazopata raia ni nyingi sana, ni nyingi sana. Kisisi huku hamna sababu ya raia wa Sweden kwenda kufanya visa vya ujambazi, vya kuiba, vya kuvunja nyumba, maduka ama kuua, wakati maisha yao ni mazuri kweli kweli kiuchumi. Lakini nchi ya Sweden kipindi hicho kabla ya 2004 ilikuwa inaongoza kwa mambo mawili. Inaongoza kwamba ni nchi iliyoendelea kiuchumi yenye income per capita ya hali ya juu kabisa kuliko nchi nyingi duniani au zote.
Kama si nchi namba 1 basi ilikuwa ni namba 2 au namba 3 wakati huo inaongoza. Lakini pia imeonekana kwamba ni nchi inayoongoza vile vile kwa kiwango cha kinachoitwa crime rate, kiwango cha ujambazi. Sasa mambo mawili hayakai pamoja. Sisi kwetu tumezoea mwizi mara nyingi sana ni kwa sababu ana shida, na wala neno hili lisichukuliwe kwamba shida ndio sababu ya wizi. Kwa hivyo kila mwenye shida anajisikia shida aende akafanye uhalifu wa wizi, watashughulikiwa bila shaka yote. Lakini nazungumzia kibinadamu. Sasa binadamu ambaye hana shida kama hii, kwa nini aende ajihusishe na visa vya wizi, avunje nyumba, avunje duka, wakati ana pesa kibao? Lakini haya mambo yalikuwa yanafanyika. Sasa hili ikaishughulisha sana serikali ya Sweden, kwa nini jambo kama hili linafanyika? Wakataka kujua. Kwa hivyo wakatafuta wataalamu wao kufuatilia masala kama haya, wataalamu wa kijamii, wataalamu wa criminology, mambo ya uhalifu yale, na wataalamu wa kisaikolojia kutaka kujua vitu vingi sana. Nini kina kwamba tuna uchumi wa hali ya juu kabisa ulio bora duniani, lakini vijana wetu wanakwenda kujihusisha na visa kama hivi, mpaka wengine wanakwenda kujihusisha na visa vya kujiua, yani suicide. Kwa nini anakwenda kujiua? Na shida gani huyu? Iliyoundwa na serikali kwa ajili ya kuchunguza kiini cha matatizo yanayokabili jamii yao, licha ya kwamba ni nchi iliyoendelea kiuchumi, walianza focus yao katika zile nadharia ama zile zana zinazoitwa hypothesis. Kwa hivyo wakaweka dhana kwamba vijana wetu wanakulia katika mazingira ya kuwachafua akili zao. Kwa hivyo hii inawapelekea wanapokuwa wanakuwa kiakili zao zina msongamano wa mawazo fulani. Hii ndio inawapelekea kufanya haya wanaoyafanya. Nini kinachosababisha hicho? Nasema kinachosababisha hiki ni hizi film zinazotoka Marekani, zile zinazoitwa action movies, film za action zile za kina Rambo na nani wale, unaona mtu mmoja anashika gana kwenda naua ti. Alafu watu wanakuwa wanapenda kutazama vitu kama hivi. Sasa vijana hawa watoto wanakulia nazo, zinawajenga kwamba kitendo cha kuua, kitendo cha kuvunja ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hivyo wanataka kujaribu wakishakuwa wakubwa, na pesa za kwenda kununulia hizo silaha wanazo, silaha zenyewe zinapatikana kirahisi kabisa. Sasa hiki ndicho kinachopelekea, ni dhana hiyo, ni dhania. Kwa hivyo pendekezo, kwa kuwa dhana hii imepitishwa, basi ni kuzuia action film za kutoka Marekani zisiingie tena pale Sweden. Kwa hivyo zikawa banned, zikapigwa marufuku, pakawa hakuingii tena film. Lakini wakati film haziingii, lile jopo kupitia wataalamu wao wa kisaikolojia na wa kicriminology wakawa bado wanaendelea kuchunguza vijana ambao hawatizami movie kama hizi kwa kipindi hiki wakoje. Wakawakuta wale vijana hawatizami movie, lakini wanakulia na hali ile ile ya ujambazi. Kwa hivyo hii dhana wakaipunguza nguvu, wakasema kwamba tuweke pembeni kidogo, inawezekana hii na inawezekana sio hii. Basi wakapitia tena, wakarudia tena, wakaweka dhana ya pili, huenda ikawa mitaala tunayotumia sisi watoto wetu tunapitia wote ndiyo inaowajenga wao kuwa na hizi fikra za uhalifu. Kwa hivyo timu ikatakikana kupitia mitaala yote na kutizama neno kwa neno, kama kuna neno lolote ambalo linaashiria japo kwa mbali, yani kwenda kufanya uhalifu ama ujambazi ama kuua ama kuiba, basi litolewe neno kama hilo katika curriculum, katika mitaala yao. Hiyo kazi ikafanyika. Baada ya hapo wakawa wanatizama sasa vijana wanaopitia kwenye mitaala mipya wakoje, wakawakuta bado wapo vijana ambao wanaendelea na hali ya ujambazi. Hii dhana ya pili wakaipunguza nguvu, wakaleta dhana ya tatu. Wanasema jamii yetu hii inajulikana kwamba ni jamii yenye familia zilizovunjika, zinaitwa broken families. Maanake talaka ni nyingi sana katika jamii ya Waswedish. Kwa hivyo vijana waliokulia Wazazi wao hawako pamoja, ima amekulia na baba au na mama, au pengine hana baba hana mama, sio kwamba amekufa, lakini kwa kuachana kaamua kutoka ama akaenda sehemu nyingine. Sasa hawa hawakupata malezi mazuri, hawakupata kile kinachoitwa difa, yani joto la huruma la wazazi wawili wanapokuwa pamoja. Kwa hivyo hii imewafanya wawe ni wahalifu na ni wajambazi. Sasa bila shaka solution yake ni kufanya ndoa zidumu, zisivunjike. Lakini sasa serikali itakuwa na mikakati gani ya kufanya ndoa zidumu, mbali na kuwapa tu mawaidha na nini, ama kutizama kinachosababisha ndoa kuvunjika nini? Kama kuna matatizo ya kiuchumi warekebishe, lakini hakuna matatizo ya kiuchumi. Kuna labda sintofahamu za kutoelewana baina mume na mke ziwekwe sawa, wataalamu waletwe wajaribu kuziguide, kuziongoza familia hizi, hasa familia changa. Wakafanya walichokiweza kuziwia nyumba na familia zisivunjike. Lakini wakatizama katika wahalifu wa baada ya dhana hii ya tatu, wakakuta wapo wahalifu ambao wametoka katika nyumba ambazo hazikuvunjika, lakini ni wahalifu vile vile. Yaani huyu amelelewa na mamake na babake wakiwa pamoja, lakini bado ni wahalifu vile vile. Kwa hivyo hii dhana ya tatu pia wakaidogosha, wakaipunguza nguvu. Jopo hili sasa lilikaribia kukata tamaa, kwa sababu dhana tatu mimi nazungumzia kwa haraka haraka dakika 5 dakika 6 hivi sasa, lakini kwa wao dhana tatu hizi ziliwachukua miaka, kwa sababu kila dhana moja kuna kipindi cha observation, cha kutizama, na ripoti inakwenda serikalini na pesa nyingi zikawa zinatoka. Kwa hivyo miongoni mwa wataalamu kwenye jopo hili, yeye akaamua au pamoja na wenzake kwenda kutembelea jela zilizopo nchini pale na kutaka kufuatilia wale wafungwa wa kesi za uhalifu wote, na wakawa wanafanya kitu kinachoitwa background checking ya maisha ya kila mhalifu tangu siku alipozaliwa. Wanataka kumjua huyu alikotokea nyumbani kwao, kama mama na baba walikuwa pamoja ama waliachana, masomo alikwenda kusoma alitumia curriculum gani, nyakati zake za ziada zile alikuwa akifanya shughuli gani, kwa maana movie anazotizama, game anazocheza na mfano wa vitu kama hivi. Wanataka kumsoma huyu tangu alipokuwa mdogo, tangu alipozaliwa. Katika kufanya hivi sasa, wakaja wakakuta kwamba hapa kuna watoto ambao sasa ni wakubwa, ni majambazi, ni wahalifu na wameshahukumiwa kwa jela. Wako watu wa tabaka mbalimbali. Wapo watu waliotoka katika nyumba ambazo mama na baba wako pamoja, lakini pia wako watu ambao wametoka katika nyumba zilizovunjika. Kwa maana hii, ile dhana yao mwanzo ambao sasa wameidogosha imebaki pale pale chini, haina nguvu sana. Wapo waliopitia katika mitaala ya zamani ile ambayo inayosema ama inayohimiza uhalifu, lakini wapo majambazi wengine waliopitia kwenye mitaala mipya ya sasa, wapo vile vile. Kwa hivyo dhana ya pili ile kwamba mitaala yao ndio sababu pia sasa walimeidogosha ikabaki iko chini vile vile. Wapo wahalifu wa zamani waliokuwa wakitizama zile movie za action, lakini wapo wengine wahalifu ambao ni wapya baada ya movie zimeshapigwa marufuku, lakini pia wahalifu wameendelea kuwepo. Kwa hivyo zile dhana tatu zote ni kama kwamba sizo. Kwa hivyo wakaendelea na uchunguzi wa kina, mwisho wakaja wakaona ya kwamba hawa majambazi na wahalifu ambao leo wako kwenye jela na ni wengi sana, na jela za kule, ndugu zangu, jela za Ulaya zinagharimu pesa nyingi sana, sababu jela za Ulaya sio kama jela za kwetu. Jela za Ulaya kwetu sisi huku ni kama 3 star hotel, sitaki kusema ni 5 star, lakini ni 3 star hotel. Naam, ndio jela za kule, kwa sababu kule ukiwa jela unakula 3 square meals, chakula chako mara tatu, sinia ile tray Utadhani uko hoteli, yani sehemu ya wali hapa, sehemu ya kitoweo hapa, sehemu ya matunda hapa, sehemu ya mtindi hapa, sehemu ya juisi hapa, sehemu. Wewe uko jela. Lunch yako iko hivyo na dina yako iko hivyo vile vile. Una time ya kutoka nje kwenda kufanya mazoezi na wenzako. Ndani kule mmewekewa, mna chumba kinachoitwa common room. Yani mnakaa mnatazama TV pamoja, game nini nini. Yani ni kama uko vacation lakini uko jela. Kipindi hicho kabla ma internet, mnaletewa na magazeti, mnasoma, mnapata kujua dunia ikoje. Taarifa za habari mnaziona pale. Yani nyinyi mnaishi na watu. Yani the only thing, kitu cha pekee ambacho sasa kinakutofautisha wewe na wengine, wewe uko jela tu basi. Huna uhuru wa kutoka kwenda unakotaka. Lakini mlindani saa zote zile ni gharama, ni pesa nyingi sana, budget kubwa kweli kweli. Kwa hiyo serikali ilikuwa inafahamu kwamba wanatumia pesa nyingi sana hizi za kuwaweka tu waliofungwa na kuwalisha, lakini pia wale askari wanaowasimamia hawa wanalipwa mishahara mikubwa sana, maskari wengi, kwa sababu jela nyingi, wahalifu wengi kweli kweli. Kesi za kuwahukumu hawa, gharama ya kuendesha kesi moja ni pesa nyingi sana. Serikali ilikuwa inalipa gharama hizi zote. Kwa hiyo serikali ilikuwa inajua na inafahamu wanalipa pesa nyingi sana kwa ajili ya kuhudumia tatizo la uhalifu linalopatikana pale nchini. Na ndio maana ikawa serikali iko tayari kutafuta njia mbadala. Ndio likaundwa hili jopo. Sasa hili jopo katika kuendelea na uchunguzi wao wa kina, baada ya kuzidogosha dhana tatu hizi, wakakuta kwamba hawa watoto au hawa majambazi hivi sasa na wahalifu walioko jela, wakati walipozaliwa hawakuwahi kunyonyeshwa na mama zao. Hiki ndicho walichokipata. Kwa wale waliotoka katika nyumba zilizovunjika ilikuwa ni rahisi kulifahamu hili, lakini kwa wale waliotoka katika nyumba ambazo bado ziko imara, kwa maana mama na baba hawajaachana, ni kwa nini hawakunyonyeshwa hawa watoto? Wakafuatilia wakakuta ni kwa sababu mama yuko kazini. Mama na baba wako pamoja, lakini mama hana muda wa kumnyonyesha mtoto, kwa hivyo mama anakwenda kazini, mtoto anatafutiwa maziwa ya kopo au maziwa mengine ambayo hizi zinazoitwa formula, ambazo leo kwa masikitiko zimekuja leo huku kwetu, na sisi tunaona kwamba haya ndio maendeleo. Sasa hiki wakikuta kwamba ndicho kile kinachoitwa common factor, yani hicho kitu kinachoshirikiana cha wahalifu wote. Kumbe kinacholeta wahalifu wote pamoja sio movie walizokuwa wanazitizama, japo zile wanasema ziliathiri kwa kiwango fulani, wala sio mitaala iliyokuwa ikitumika ambayo imebadilishwa sasa, japo mitaala pia iliathiri kwa kiasi fulani, wala sio nyumba zilizovunjika ambazo ndio zimepelekea, lakini ziliathiri kwa kiasi fulani. Ama hili la watoto kutonyonyeshwa maziwa ya mama, hii ndio imekutwa kwamba ni kitu kinachopatikana kwa wahalifu wote. Jopo hili moja kwa moja likaandika pendekezo serikalini kwamba ipo haja ya wanawake wanapozaa wakae majumbani kwa ajili ya kuwanyonyesha watoto kwa namna yoyote ile, ikiwa nataka kizazi cha baadaye ambacho kitakuwa hakina uhalifu wala hakina ujambazi, basi lazima watoto watakaozaliwa leo ama kuanzia leo wawe wananyonyeshwa na mama zao. Ndicho kitakachoondosha uhalifu. Mapendekezo ya lile jopo lililopewa kazi na serikali. Mapendekezo haya yalipofika serikalini, serikali ikaandaa mswada wa sheria ukaenda bungeni ili itungwe sheria sasa na sheria ianze kufanya kazi. Hatimaye sheria ikapitishwa mwaka 2004, na sheria yenyewe ndio hii inayoitwa Maternity Leave Act 2004. 2004 mpaka sasa sisi tuko 2021, takriban ni miaka 16, 17, na naingia miaka 17. Tuchukulie watoto wa mwanzo waliozaliwa mwaka huo walioanza kufaidika, pengine sasa atakuwa ni vijana wenye umri wa miaka 15, 16. Kwa hiki ndicho kizazi kipya kilichoandaliwa ambacho kinasubiriwa kwa hamu kabisa katika nchi ya Sweden, na mafanikio yatakayopatikana pale ndio itakayokuwa ni ishara ama itakuwa ni kiashiria kwa nchi nyingine duniani.
Tuchukulie umri wa kijana ni miaka 20. Miaka 20 manake ndio ashakuwa mkubwa, ashakuwa sasa ametengana na wazazi wake, kwa maana anakwenda kuanzisha maisha yake mwenyewe. Labda kama ni masomo pia ameshamaliza masomo na mfano wake. Kwa hivyo ni kijana ambaye sasa ashakuwa mtu mzima, anachukua maamuzi mwenyewe. Kwa hivyo akiwa ameamua kuwa mtu wa kisawasawa ataamua mwenyewe, na akiwa ameamua kuwa ni mhalifu ataamua mwenyewe. Kwa hivyo tuchukulie kipimo hiki cha miaka 20, manake tuseme kwamba ifikapo 2024 nchi ya Sweden kwa matarajio ya sheria kama hii ni kwamba inatakiwa iwe ni nchi ya amani kabisa, nchi ambayo kutakuwa hakuna uhalifu wa aina yote wala ujambazi, kwa mujibu wa pendekezo na sheria hii ambayo tunayoizungumzia. Suala la watoto kunyonyesha maziwa ya mama si suala geni kwa wanadamu duniani, na faida zake vile vile si jambo lisilojulikana. Sote ama wengi wetu tunafahamu umuhimu wa maziwa ya mama kwa mtoto kwenye kukua kwake, kwenye kupata afya. So tunajua kwamba mtoto asiyenyonyeshwa pia afya yake inadhoofika vibaya sana, anakuwa yani rahisi kuambukizwa na magonjwa mbalimbali. Hili linafahamika vizuri kabisa. Lakini kisichofahamika vizuri na wengi ni hiki kwamba kumbe na maziwa ya mama yanamzuia mtoto vile vile asiwe jambazi. Hiki hakifahamiki vizuri. Sasa kinafahamika kupitia sheria hii. Kwa hivyo tunaendelea sisi kuwatizama wa Sweden kwenye sheria yao hii ambayo iko kazini hivi sasa, na watoto waliozaliwa kuanzia mwaka huo bila shaka yote mama zao watakuwa wanafaidika na sheria kama hii. Gharama ni kubwa sana, lakini serikali iko tayari kuwekeza kwenye mzigo kama huu wa waweka wanawake yani waliojifungua majumbani kwa miaka miwili. Lakini kwa taarifa zilizopo hivi sasa, wakati sheria bado inaendelea kufanya kazi na bado haijafanyiwa mapitio au review kuangalia kama itaendelea ama haitaendelea, taarifa zilizopo sasa zinaonyesha kwamba wapo wanawake wengi sana waliofurahikia na sheria kama hii na waliokuwa wakibeba mimba mara moja au mara mbili. Unajua wazungu hawazai mtoto mmoja au watoto wawili, huwa ndio kashafunga tayari, kwa sababu wako mbio na kazi na maisha. Lakini kwa uwepo wa sheria hii sasa, wanawake wa Sweden sasa wanaongeza idadi ya mimba wanazobeba. Hivi sasa wanawake wa Sweden mimba wanazobeba sio moja na mbili, bali ni moja, mbili na tatu na nne, na wengine wanaendelea zaidi ya hapo. Hivi sasa tunavyozungumza, taarifa zinazotoka huko. Kwa hivyo hii tayari imeshakuwa ni chachu iliyopelekea wanawake kubeba mimba ziada ya vile walivyokuwa, na hii itasaidia sana kwa sababu nchi za Ulaya au bara la Ulaya lote linakumbwa na hili tatizo linaloitwa tatizo la generation gap. Generation gap maana yake ni tatizo moja kubwa sana ambalo linapelekea bara la Ulaya zima kwenda kuporomoka na kuanguka, kwa sababu raia wao ni watu wazima waliofika miaka 70, na huku chini hakuna raia wa kutosha kwenda kuchukua nafasi. Hakuna raia wa kutosha. Kwa hivyo raia wengi ni watu wazima, kwa sababu walikuwa wamepunguza idadi ya kuzaa. Zipo sababu nyingi sana zao kupunguza kuzaa, lakini ikiwemo hii kwamba wanakwenda kufanya kazi wote, waume kwa wanawake, ikiwemo sababu hii. Sasa hii imetengeneza ile generation gap. Sasa maana yake imekwenda kuathiri hata ile nini mzunguko wa uchumi hivi sasa, hasa ukizingatia sheria za Ulaya ambazo zina wasaidia watu wazima wao kwa kuwekea malipo ya uzeeni na mfano wa vitu kama hivi. Lakini malipo kama yale huwa yanatakiwa yatoke kwa kizazi kilioko chini kinachofanya kazi cha katikati, ambapo kwa sasa kizazi kimekuwa ni finyu, ni chembamba kidogo sana.
Hakimudu tena kizazi cha kati kuzalisha uchumi wa kutosha wa kujikimu wao na wazee wao. Na huenda miongoni mwa dhana zinazoendelea hivi sasa, sina uhakika wa dhana kama hii, kwa hivyo isichukuliwe kwa uzito, na inataka kuifuatilia labda atakafuatilia kivyake, lakini huenda hili janga la corona ambalo tunaambiwa linawachukua wazee zaidi, yani kuna mkono fulani unaofanya kazi pale kwa ajili ya kuwapunguza hao wazee huko Ulaya, kwa ajili ya kuwapunguza hao wazee, kwa sababu wazee wamekuwa mzigo, wamekuwa mzigo. Ipo dhana kama hii vile vile, lakini sina ushahidi nao, kwa hivyo sitaki kuishikilia, lakini ni kitu tayari nimekiona kinazungumzwa sehemu fulani, kwa hivyo kila mmoja naye aende akakifuatilie kitu kama hiki. Ala kulli hal, jambo la kwanza katika faida ya sherehe hii kama nilivyosema, imesababisha wanawake wengi kule Sweden sasa kubeba mimba, kubeba ujauzito zaidi ya hali ilivyokuwa kabla na zaidi ya nchi nyingine za Ulaya. Kwa hivyo hata iwapo bara la Ulaya linakabiliwa na janga la generation gap, nchi ya Sweden itavuka kwenye tatizo hili kwa sherehe hii ambayo wao wanaifanyia kazi hivi sasa. Hili moja. Pili, sasa hiki wanachokitarajia ikiwa litapatikana hili, ikiwa litapatikana, na sisi tunaamini kwamba hili litapatikana, basi unajua nchi ambayo haina uhalifu, maanake ile nchi ina shamiri zaidi kiuchumi na inakuwa kwa kasi zaidi. Basi nchi ya Sweden itakuwa kwa kasi zaidi, na kama iko juu itabaki pale pale juu, na kama imeshuka itarudi kushika nafasi yake. Lakini nchi nyingine ambazo hazitochukua sheria kama hii, basi zitajiona kwamba zitakuwa ni zenye kushuka. Na hii imekuwa sisiri leo, nchi za Ulaya zinashuka kiuchumi vibaya sana. Pengine sisi tulioko huku Afrika hatulijui jambo kama hili ama hatulifahamu, kwa sababu tumezoea sisi kunyosha mikono kuomba misaada, na wao wanatuletea misaada. Sasa hatujui kama wao wanapitia katika hali ngumu, lakini nchi za Ulaya sasa wanapitia katika hali ngumu sana. Yani ni kama wanakusema, yani sasa ni wakati wenu nyinyi wa Afrika mje mtusaidie sisi, mje mtusaidie. Isipokuwa wao, lakini wana njia zao nyingine za sisi kuwasaidia wao. Njia yenyewe niseme ni hivi, kwa sababu kuna ripoti moja, hii ni ya uhakika, imetolewa na mtaalam alizungumza kwenye hadhara kubwa sana, akisema kwamba rasilimali zinazochukuliwa kutoka Afrika zinazokwenda Ulaya, zinazochukuliwa kutoka nchi mbalimbali kwenda Ulaya, thamani yake ni dola bilioni 120 kwa mwaka mmoja, kila mwaka dola bilioni 120 thamani ya rasilimali zinazochukuliwa Afrika kwenda Ulaya. Nchi mbalimbali za Ulaya wanakuja kuchukua kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Yaani Ufaransa mathalan wanachukua dhahabu kutoka Mali, kutoka Kongo, kutoka nchi nyingine. Wanachukua almasi vile vile kutoka nchi za Afrika Magharibi. Nini hiyo ni Ufaransa. Wanachukua na mafuta kutoka Libya. Na ndio maana wako pale. Yaani vitu vingi sana wanafanya katika uporaji wa rasilimali za Afrika. Hali kadhalika nchi nyingine za Ulaya, Uingereza, Ujerumani, Italy, kila moja ana sehemu yake anayokwenda katika nchi za Afrika, anachukua anachokichukua. Jumla ya rasilimali zinazochukuliwa Afrika au zinazoporwa Afrika zinakadiriwa ni dola bilioni 120 kila mwaka. Katika hizi sasa, nchi za Ulaya zimejiwekea barnamij fulani ya msaada kuja kusaidia nchi za Afrika. Hizi ambazo sisi tunaita ruzuku, zinakuja kwa majina mbalimbali. Nchi inasaidiwa kadhaa, nchi inasaidiwa kadhaa. Kuna miradi mingi sana ya kusaidiwa sisi. Miradi yote hii ya misaada inayokuja kwetu Afrika kutoka Ulaya imekadiriwa ina thamani ya dola bilioni 30. Bilioni 30. Sasa wewe piga hesabu zako hapa. Hawa wanapora bilioni 120. Alafu wanaziregesha bilioni ngapi? 30.
Mfukoni mwao zimebaki ngapi huko? Bilioni 90 kila mwaka. Kila mwaka kuna bilioni 90 zinabaki huko. Si pesa kidogo hizo. Ingekuwa pesa hizi ziko Afrika hapa na zinatumika vizuri, basi Afrika hakungekuwa na nchi maskini hata moja. Na tungeweza sisi kwenda kuwasaidia. Sisi zile bilioni 30 wanazotuletea msaada, tungekuwa sisi zile 30 tunawapeleka wao msaada, sisi tunabaki na bilioni 90 hapa, tukazitumia tukaboresha maisha yetu. Lakini hapa kidogo panahitaji vitu fulani vifanyike. Kwa hivyo wenzetu kule juu hapa wametuzidi maarifa. Wametuzidi maarifa. Bado wanaendelea kuja mpaka sasa, wanachukua vitu mpaka sasa, mpaka leo, mpaka kesho. Kwa hivyo mpaka na sisi tutakapokujua maarifa yao ni wapi walipotuzidi, tuyasimamishe, alafu na sisi tuweke maarifa yetu, tubadilishe hili bao, hii game tuibadilishe. Sisi hatuko tayari kuona wenzetu wanaumia vile vile, tutakuwa tunasaidia, tutakuwa tukipeleka msaada. Na bara la Afrika linajulikana kwa huruma na kwa inasaidia watu wengine mbalimbali. Zipo yani ushahidi ama historia nyingi sana ya misaada inayotoka Afrika kwenda nchi nyingine siku za nyuma huko. Waafrika ni wakarimu, wana moyo wa ubinadamu. Naam. Kwa hivyo jambo lingine sasa imeipelekea nchi ya Sweden kwa mujibu wa sheria hii, imewafanya wanawake sasa wengi wanataka kufaidika na sheria kama hii. Wanataka kufaidika na sheria kama hii. Anapiga mahesabu yake, anaona kwamba mimi nikijifungua mtoto, yani nikibeba ujauzito, nakuwa na zangu nyumbani miaka miwili ile. Kwa hivyo kunakuwa na malipo kama kwamba niko kazini. Baada hapo natakiwa kurudi kazini. Natakiwa kurudi kazini. Akirudi kazini anaona anakosa mambo mengi sana. Kwa hivyo ndio anaharakisha kwenda kushika ujauzito mwingine. Kwa hivyo nchi ya Sweden itakuwa ni mojawapo nchi ambazo zitakuwa zimeendelea sana ifikapo 2024 kwenda mbele. Kwa hivyo sasa sisi tuanze kufuatilia nini kinachofanyika, nini kinachoendelea, kwa sababu huu ndio wakati vijana hawa, yani kizazi cha kwanza kabisa sasa kimeshafika miaka 15 au 16, na wengine huko nyuma wanakuja wanafuatilia. Kwa hivyo ndani ya miaka 10 kuanzia sasa tunatarajia kuiona nchi ya Sweden ikiwa imebadilika kabisa. Huu sio utabiri, tunazungumzia kulingana na vitu vile vilivyo. Ala kul hal, nukta hii ya pili ambayo nimeizungumzia na kidogo nimeirefusha, ninachokusudia hapa ni kuonyesha kwamba wenzetu hawa wanachukua mafundisho katika sheria ya Kiislamu na wanaifanyia kazi. Ukipenda kusema kwamba Sweden ina apply sheria ya Kiislamu katika nchi yao, yani nadhani utakuwa hujakosea ukisema hivyo, hujakosea. Au ukipenda kusema wanachukua kipande cha sheria, pia hujakosea. Na hii itakwenda kushikana na ile nukta ya kwanza niliyoitaja ya yule askofu mkuu wa kanisa la Presbyterian la kuishauri serikali yake ya Uingereza wachukue mafundisho ya sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo hawa wazungu licha kwamba nje wanakuja kutupa sisi picha ya kwamba wao ni maadui wa Uislamu na sheria zake, na kwamba sheria za Kiislamu wanasema ni sheria kali, sheria za ukatili, wanaziita ni sheria ambazo ni barbaric, yani za kinyama kabisa. Lakini huku wanakwenda wanazisoma, wanazichukua na wanazifanyia kazi. Unajua wazungu tuwafananishe na nini? Tuwafananishe na kina Abu Jahal na kina Umayya na vile vigogo vya Makureishi kipindi hicho, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa wao wakimpinga hadharani na kumkataa na kumkanusha na kumkashifu na kila waliokuwa wakiyasema kama tunavyojua katika sira. Lakini usiku walikuwa wanafanyaje? Usiku kila mmoja anatoka kivyake nyumbani kwake, wanakwenda mpaka katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanatega sikio lao, wanamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma Qur'ani peke yake nyumbani huko, wanasikiliza, yataladhathun, wanasikia raha kabisa.
Mmoja amekaa upande wa kulia nyumba ya Mtume, mwingine amekaa upande wa kushoto, mwingine amekaa kwa mbele, mwingine kwa nyuma, hawajuani. Mpaka Mtume sasa akimaliza kusoma sasa kila mmoja anaondoka anakwenda zake nyumbani, huyu anatoka huku, yule anatoka huku, yule kule. Katikati ya njia pale ndio kuja wanakuta wanashtukizana sasa. Unatokea wapi? Alikuwa napita tu safari zangu pale nikamsikia Muhammad sijui anaimba imba sijui anafanya nini. Na wewe vipi? Mimi pia nilikuwa natoka sijui shambani huko usiku saa 8 bwana, saa 6. Wanatoka shambani saa 6. Mimi nilikuwa napita tu basi nikamsikia. Sasa wacha nimsikie huyu jamaa yetu sijui anasemaje. Kumbe walikusudia kila mmoja ametoka nyumbani kwake kwenda kumsikiliza. Asubuhi, mchana wanakwenda pale wanamkashifu. Ndivyo wazungu walivyo leo. Nyinyi mtawasikiliza wazungu kwa yale wanaosema na mkafuata, mtakuwa mnakwenda vibaya sana. Usisikilize wazungu kwa yale wanaosema siku zote moja kwa moja. Watazameni na yale wanaoyafanya. Sasa wanaokuja kutuambia sisi siku zote ni kwamba Uislamu ni dini iliyopitiwa na wakati. Sheria za Kiislamu ni sheria katili za kinyama, hazifai. Na kutaka kupandisha saikolojia zetu, wanatuambia sheria hizi ni sheria za kukatwa mikono. Unatishika kweli kusikia sheria za kukatwa mikono. Nani anataka watu wakatwe mikono? Hakuna anataka hiyo. Ndivyo wanavyotutisha mpaka tunatishika, mpaka tunaanza kuzichukia kikweli, hasa wasiokuwa Waislamu katika nchi zetu hizi. Wanakuwa wanaiogopa kabisa kusikia Uislamu ama kusikia hii sheria. Lakini wapo hata miongoni mwetu sisi Waislamu pia ambao wameathirika na kasumba kama hizi. Kumbe wenzetu hawa baadaye wakipata nafasi wanakuwa wanaisoma vizuri zile sheria, wanazifanyia kazi, wanazitungia sheria, alafu ile sheria wanaipa jina ambalo huwezi ukasuspect. Yani kisisi tungesema, tunasema wa Sweden wanatumia sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya 233. Wao wanasema wanatumia Maternity Leave Act 2004. Washatuvunga. Ndivyo wanaofanya. Kwa hivyo tulifahamu bao lao wanapokwenda. Wao wanafaidika sana sana sana. Hii nukta ya pili. Nukta ya tatu, nigusie kwa haraka haraka hili swala ambalo leo alhamdulillah na sisi pia tunalifurahikia. Yani leo uwepo wa hizi benki za Kiislamu duniani kote imekuwa ni kitu kila mmoja anakiona, na sisi Waislamu tunajivunia jambo kama hili. Yapo matatizo kama tunafahamu, ya hapa na pale mengi, na inshallah yatapita pia. Sisemi kwamba Islamic Bank hivi sasa ndio perfect, lakini ni kitu kizuri kimekuja, hakikuwepo. Ni changamoto zipo. Kwa hivyo kila mmoja kwa nafasi yake, wataalamu nao wanajaribu kuzifuatilia changamoto kama hizi. Lakini umeshajiuliza swali, ni kwa nini benki za Kiislamu sasa zinakubalika duniani kote, hata nchi zetu hizi pia? Huku kwetu ambako kuna watu hawataki kusikia jina la Uislamu, lakini benki za Kiislamu wanazikubali na wanazisajili, zinafanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu mwaka 2004, hapo hapo 2004, wakati sheria ya Sweden inatungwa hii, kulikuwa kuna tukio lingine Marekani 2004. Kulikuwa kuna kongamano la wanauchumi na wataalamu huko Marekani. Kwa hivyo katika maazimio yaliyopitishwa na kongamano hilo, walipitisha kitu ambacho wao walikiita wakati huo la riba. Hivyo hivyo la riba. Haikupitishwa maazimio haya Saudia wala Sudan wala Misri wala Oman, yamepitishwa Marekani. Na haikupitishwa kwa Kiarabu, yamepitishwa kwa Kiingereza. Na la riba imo ndani ya Kiingereza sasa. Na ukitaka kusearch, ingia kwenye mitandao, wewe andika tu la riba, itakupa ile history ilikoanza. Ilianza Marekani na ni wazungu hawa hawa, na hii concept wao wanaita hivi hivi la riba. Alafu baadaye wanaelezea, wanaidefine nini maana la riba kwa mtu ambaye hajui Kiarabu. Wazungu ambao sisi Kiswahili alhamdulillah, Kiswahili riba tunaifahamu, tunajua. Yani nasema Kiswahili kwa wasiokuwa Waislamu wanaozungumza Kiswahili riba washajua nini, sababu ni neno la Kiswahili sasa. Lakini riba halijakuwa neno la Kiingereza. Yani Kiingereza riba inaitwa kuna neno halisi na neno la kubambikizwa. Neno halisi ni usury, neno la kubambikizwa interest.
Lakini sasa na neno la tatu limewekwa hilo hilo riba, na linatumika. Sasa la riba ni concept iliyotoka Marekani, na wanauchumi hawa na wanataalamu hawa mwaka 2004 katika maazimio ya hili la riba walisisitiza na kushauri nchi zao, kwa maana Marekani na nchi nyingine hizo za Ulaya na nyingine hizo mbalimbali, ku adopt ama kubeba mfumo wa la riba, baada ya kuelezea ni mfumo wa aina gani, na wakataja faida zake katika kudhibiti na kuhimili mapigo ya mitikisiko ya uchumi ambayo ilikuwa inaelekea kuikabili dunia wakati huo. Na naam, 2008, miaka minne tu baada ya concept ya la riba kutoka kule Marekani, mtikisiko wa uchumi ukaigusa dunia na kampuni nyingi sana zikaanguka na mabenki mengi yakaanguka, lakini waliowahi kuanzisha benki za Kiislamu kipindi hicho, benki za Kiislamu zikasalimika. Sasa hii ikazidi kuwafanya watu waikubali benki za Kiislamu, na kuanzia wakati huo sasa 2008 benki za Kiislamu zikatawanyika katika nchi zisizokuwa za Kiislamu. Kwa Afrika Mashariki ilianza Uganda, ikaja Kenya, tukamalizia na sisi hapa ndani ya 2008 mpaka 2010 dunia nzima ikabeba benki za Kiislamu na kuzikubali. Mfano ipo mingi kwa hakika. Nini wakati kidogo umeshatubana, nini napendelea niishie hapa. Inshallah Mungu akipenda tukikutana tena tukiwa hai na wazima, darasa inayokuja nitaendelea na mifano mingine. Nitaanzia na mfano wa Marekani kuchukua sheria ya mirathi ya Kiislamu na kuifanyia kazi. Nitatoa mfano huo, alafu kuna mifano mingine inshallah itakuwa ndio maudhui ya darsa inayokuja. Leo naomba niishie hapa kwa mifano hii niliyoweza kuitoa kwa haraka haraka. Labda kama nitoe nafasi tu kama kutakuwa na nyongeza yote ama maswali. Naam, bismillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nilikuwa nataka kuuliza swala zaidi kuhusiana na usalama ambao umetokea huko Sweden.
Naam.
Ilitokea tukio huko Sweden ambalo alifariki waziri mkuu wao Olof Palme wa Sweden.
Naam. Yeah.
Sasa tukio lile lililotokezea pale Sweden halihusishana na masuala kama haya ambayo pengine wao imeingia katika suala la Uislamu kutekeleza masuala kama haya, kwa sababu mpaka leo muda huu wanasema hajajulikana aliyemuua Olof Palme.
Naam. Suala ni kwamba kipindi fulani waziri mkuu wa nchi ya Sweden aliuawa, anaitwa Olof Palme.
Olof Palme
Nadhani ilikuwa ni mwaka 1985 ama
itakuwa.
nakumbuka kitambo sana ile tukio, naam, au 86, 85 86 nakumbuka. Kwa hiyo kama mtu anakumbuka tarehe nyingine pia anaweza sikumbuki vizuri pia kama mtu kuna yote alikumbuka tarehe, lakini waziri mkuu aliuawa kipindi hicho. Sasa swali ni kwamba je, hii itakuwa ni katika sababu zilizopelekea wao kutafuta njia za kuzuia hali za ujambazi, kwa sababu waziri mkuu anauawa na hajulikani alimuua nani mpaka leo hii. Naam, shukrani kwa swali hili. Mimi sijaunganisha hilo kwa hakika, nilikuwa nazungumzia visa vya uhalifu kawaida. Lakini sasa kwa kuwa umeuliza hilo swala na mimi pia nimekumbuka, kwa hivyo inawezekana sana, kwa sababu kuuawa kwa waziri mkuu katika nchi ni jambo kubwa sana, na lazima ifanye nchi ishtuke, ione kwamba sasa sio mzaha tena, sasa yani serious. Kwa hivyo huenda ikawa hiyo labda ndio imezidi kuifanya ile serikali ianze kuangalia ama itaki kujua nini kinachopelekea, hasa kwa kuwa aliyemuua mpaka leo hajajulikana nani. Sina ushahidi kwamba ni hivyo, lakini inawezekana sana kwamba ni hivyo. Na hii pia inaonyesha kwamba jinsi gani kiwango cha ujambazi kilivyo kimefika pale mpaka inafika mahali unamuua rais ama waziri mkuu. Nini yani unatafuta nini? Huna ajenda yote yani. Ni basi ni ile ule uhalifu tu basi, yani uhalifu, yani unaitwa uhalifu for the sake of uhalifu yani. Hakuna malengo. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo la hatari sana lilikuwa likiendelea kule. Huenda ikawa hii pia ni katika iliyochangia. Wallahu a'lam.
Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam.
Mimi swali langu litaoana baina ya Sweden na hapa kwetu.
Ndio.
Wenzetu waliona njia fupi wakafuata kufanya research mpaka Tanzania. Je, kwa hapa kwetu turudi nyuma generation ambayo ilikuwa iko nyuma ilivyokuwa na generation ile ambayo kwamba iko sasa hivi, hakuna ulama wote ambaye kafanya research juu ya mnasaba huu wa Sweden na walichokifanya kuhusiana na maziwa ya mama?
Yaani sijafahamu vizuri. Sisi hapa tumefanya nini?
Kwa hapa kwetu sisi ukiangalia kizazi kilichopita, yani jinsi kilivyokuwa kwa upande wa heshima, hata tuseme katika usalama, maana zamani mtu alikuwa anaweza hata kulaza kitu chake nje, lakini anatafuta.
Naam.
Sasa hivi ukisahau nguo kutoka imeleta. Je, hakuna ulama wote ambaye alifanya huu ni utafiti kuhusiana na hayo?
Naam. Naam, shukran. Swali linasema kwamba wenzetu Sweden baada ya kuona kwamba matatizo yamekuwa mengi ya uhalifu na mfano wake, wameamua kufanya utafiti waliofanya na kufika pale walipofika. Je, sisi kwetu huku ipo haja ya kufanya utafiti kama huu kutazama, kwa sababu jamii yetu inakotoka ilikuwa ni jamii nzuri yenye mshikamano, yenye kupendana na amani vile vile. Ulikuwa unaacha vitu vyako wazi kabisa, nini, wala huna wasiwasi. Lakini leo mambo yamebadilika, yameharibika, leo sio tena. Kwa hivyo na sisi tunapitia mabadiliko katika jamii yetu ambayo ni mabadiliko mabaya. Kwa hivyo nahitaji na sisi tufanye utafiti kuweza kujua na sisi ni wapi tulipokosea, ama labda na sisi pengine kizazi chetu cha sasa itakuwa ni kile kile ambacho hakikupata kunyonyeshwa labda.
Labda.
Naam, swali liko hapo. Kwa hivyo kujua kama kizazi cha sasa hiki kinachoendelea katika jamii zetu hakikunyonyeshwa, panahitaji utafiti ufanyike hapa. Kwa hivyo serikali kama itabeba wazo hili, wafanye utafiti kama ilivyofanya serikali ya Sweden, nadhani itakuwa jambo zuri kuweza kujua kiini cha haya yanayoendelea hivi sasa. Lakini kwa uhakika nadhani sote tunakubaliana kwamba jamii yetu hivi sasa inapitia mabadiliko makubwa sana ambayo si mazuri. Yani watu walikuwa wakiacha nyumba zao wazi, leo nyumba zinavunjwa. Watu walikuwa wakiacha maduka yao, tena maduka ya dhahabu, glasi peke yake, leo wanaweka milango ya chuma. Nini, yani leo hata nguo zako nyumbani ukizianika nje tu pale uani una wasiwasi, asubuhi huzikuti tena. Nini, yani tunapitia mabadiliko makubwa sana. Kwa hivyo mimi nahisi ipo haja ya kufanya utafiti. Kuna jambo fulani ambalo sisi tutakuwa tumekosea, ambalo kwa sasa hatuwezi tukajua ni jambo gani. Itakuwa ni dhana tu basi. Huenda ikawa kizazi hiki hakikupata kunyonyeshwa au hakikunyonyeshwa vizuri, kwa sababu kunyonyesha yenyewe Allah amesema haulaini kamilaini, lazima itimie miaka miwili. Sasa ikiwa kutimia, pengine tatizo litaanza kuibuka hapo. Nini, alafu na sisi huku siku hizi ndio tunaletewa hizi formula za maziwa ya watoto. Nini, na tunaona kwamba ni maendeleo na ni ustaarabu kwamba wewe una makopo yako ya maziwa kwa ajili ya mtoto wako mchanga. Nini, na mama anakuwa anafanya kazi siku hizi, maana na sisi pia tumo kazini vile vile, wanaume kwa wanawake, kila mahali. Nini inaitwa usawa wa jinsia. Kwa hiyo jamaa wanapoingia na sisi tunaingia, nini, sawa kwa sawa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtawafuata na mtaingia kila mahali, hata wakiingia katika pango la kenge mtaingia humo humo pia. Kwa hiyo na sisi tunawafuata vile vile kile wanachokifanya wao. Sasa lakini mimi naomba sisi tuwafuate katika kitu kimoja, kama ulivyosema kwenye swali lako, tuwafuate wa Sweden, tupige about turn sasa, tuwafuate kwenye hii research tuweze kujua, na kama wanawake wetu wanaojifungua hawana muda wa kunyonyesha watoto, serikali iwe iko tayari kuwalipia wanawake hawa wakae majumbani ili wanyonyeshe. Na hata kama ni mzigo, serikali ibebe mzigo kama huu, kupunguzwe sehemu nyingine, ili hili jambo lifanyike on a serious note, on a serious note. Na kama kuna sababu nyingine pia zitizamwe hizo sababu nyingine. Pengine sababu nyingine vijana wa siku hizi wanakwenda kusoma kwenye mitaala mibovu kabisa hii iliyopo, mbali kwamba ni mibovu, alafu pia somo la maadili halitakikani tena. Vijana watoto wetu siku hizi hawasomi Somo la maadili kabisa. Nini sasa vipi utapata kizazi cha maana wakati wewe hutaki kuwasomesha maadili? Huku wanawake hawana muda ya kunyonyesha watoto. Kwa hivyo hizi sababu inawezekana kawa zipo, lakini kutaka kujua uhakika research lazima ifanyike, na si haitakuwa ni research ndogo. Kwa hivyo si research ya mtu mmoja ndio kuna kuifanya, hii inatakiwa ni team research. Kwa hivyo ni serikali ibebe jambo kama hili kwa uzito wake, kwa ajili ya kulinda kizazi cha baadaye insha Allah. Wallahu a'lam.
Islamic knowledge wanafunzi wanafeli
Kwa miaka mitatu
Sasa ni kwamba.
Sasa hivi tumesikia kwamba nini, kwa muda wa miaka mitatu mfululizo hao wachache waliosalia wanaofanya mtihani wa hili somo linaloitwa Islamic Knowledge wanafeli. Kwa nini wanafeli? Hakuna walimu. Kwa nini hakuna walimu? Serikali haitaki. Kwa hivyo serikali ibebe jukumu lake, ibebe jukumu lake. Serikali hapa imekosea, na tunaishauri serikali ibebe jukumu lake ikiwa inataka kizazi cha baadaye ambacho ni kizazi cha sawa sawa. Kwa kila mmoja anayesikia, anayepata ujumbe huu auangalie ni wapi anapoweza kufanyia kazi, lakini hapa kazi lazima ifanyike. Kuna mahali hapa sisi tumekosea, na kabla kosa halijakuwa kubwa. Naam.
Kuna wanawake wengi sasa hivi wananyonyesha, lakini wengine wanasema kwa sababu huwa wanasema ni sheria kunyonyesha miaka 2, kwa kuwa wanasema kwa yule anayependa anyonyeshe miaka 2. Sasa wengine huwa kama wanapunguza ile kunyonyesha, hatimizi miaka 2. Hii pia inakuwa ni miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea pia kizazi ambacho pengine maadili kwa kukosa kunyonyesha, sababu sio wote wanakamilisha miaka 2.
Naam. Naam, swali nasema kwamba kuna wanawake wengine wanachukulia kwamba miaka miwili sio lazima, ni kwa anayependa. Kwa hivyo wanakatisha njiani. Kwa hivyo je, katika ile kukatisha huenda ikawa ni sababu ya kufanya kizazi kikawa hakiko kamili kimaadili yani. Inawezekana hivyo. Ni kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii sheria ya kunyonyesha amesema liman arada an yutimma radhaa, kwa anaitaka. Lakini sasa unapoambiwa kitu na Allah kwa anaitaka, na kwamba kitu hiki Allah amesema anataka kifanyike kwa muda wa miaka miwili. Sasa wewe ile miaka miwili huipatii nguvu kuliko ile kwa anayetaka ndio unaipatia nguvu. Kwa hiyo hapo kuna tatizo vile vile. Utakuwa hujavunja sheria kwa sababu Allah ameshasema kwa anaitaka. Lakini si tunafahamu kwamba Allah ametuambia hii jambo lifanyike kwa miaka miwili. Kwa hivyo inakuwa ni vizuri sana kwenda kwa utaratibu tuliowekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu hakuna taklifu upande wetu sisi kama binadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwekea sheria hii, yeye ndio anawafanya wanawake hawa wanapojifungua wakawa na maziwa ya muda huo wa miaka miwili. Ikiwa maziwa yamekatika njiani yenyewe, basi amri ya Mwenyezi Mungu hii. Lakini kwa mwanamke kukusudia kumkatisha mtoto asiendelee kunyonya, yani kama analazimisha, kama anakusudia kuikhalifu hii aya kwa kipengele cha kwa anaitaka, hatovunja sheria, lakini atakuwa anajinyima na anajikosesha kitu cha maana kweli kweli. Wallahu a'lam. Inshallah tuishie hapa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا وأهل القتل والنساء والذكر. رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، واخلنا أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا اصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بالكتاب فيه للناس شفاء، وعلى آل الكرام الشرفاء، وعلى صحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.